Mwana HAS_BILLION, kulikuwa kuna tetesi ya kwamba NLM ni recording label ambayo haimilikiwi na Rayvanny, na watu wamesema mambo mengi sana kuhusiana na hili.
Mm. Mm.
Sasa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ni picha ambazo zimejitokeza, picha ambazo unazitazama, picha ambazo inasemekana mmiliki halali wa NLM ni huyu ambaye mnamuona right now.
Amevaa suti ya maua.
Amevaa suti fulani hivi, ni mtu wa fashion pia by the way, tunaweza kusema.
Ni mtu wa fasheni pia.
Yeah, mtu ambaye anaifahamu fashion vizuri na mtu ambaye pia inawezekana kabisa mziki akawa pia anautambua, lakini kwenye kumfahamu tulio watu wengi hatumfahamu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Hatumfahamu.
Yeah, sasa unaambiwa kwenye mitandao mingi ya kijamii zaidi siku ya jana mara baada ya Rayvanny kuweza kuzindua recording label yake mpya, kulikuwa kuna tetesi nyingi sana zinasambaa.
Mm.
Rayvanny amekuja kumpoteza Harmonize, Rayvanny amefunguliwa recording label na WCB, Rayvanny sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanaenda kuwa tishio.
Mhm. Rayvanny
Maneno yalikuwa ni mengi, eh?
maneno yalikuwa ni mengi.
Yeah, lakini moja kati ya maneno ambayo yaliweza kuzua taharuki zaidi ilikuwa ni nani ambaye ni mmiliki halali kabisa wa NLM.
Mm. Mhm.
Yalikuwa ni maswali kama hayo.
Mm.
Lakini kitu kizuri ni kwamba picha ambazo zimeweza kusambaa na picha ambazo Mwana HAS_BILLION anazitazama zinamuonesha huyu ambaye inasemekana ni mchungaji kutokea Zimbabwe.
Mm. Yep.
Sasa kama ni mchungaji kutokea Zimbabwe ameamua kuinvest kwenye mziki, ni jambo lingine pia, you never know.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah, na kwa ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti za udaku udaku sana Tanzania, zilizungumza mambo mengi sana kwamba Rayvanny hawezi kamiliki recording label yenye nguvu iliyotumia gharama kubwa kama ile.
Mm. Mambo mengi sana. Mhm.
By the way, ni recording label ambayo ina vifaa vya kisasa kupita maelezo.
Mm. Ina vifaa vya kisasa kupita maelezo, na hivyo vifaa ni tofauti na studio nyingi ambazo ziko hapa Tanzania.
Yeah, na hata zile kubwa ambazo tunazifahamu ni zaidi ya studio ya kawaida.
Mhm. Mm. Ni zaidi ya studio ya kawaida.
Sasa tulikuwa tunajiuliza kweli Rayvanny kupitia mziki wake tunajua anapata pesa, ni kweli?
Mm. Mm.
Je, ile pesa ndo pesa ambayo imeweza kufanya hayo yote aweze kufanikiwa kwa namna ambavyo tunaona?
Mm.
Maswali yalikuwa ni mengi, watu wamejiuliza vingi.
Maswali yalikuwa ni mengi. Mhm.
Lakini sasa Mwana HAS_BILLION nikwambie kwamba hakuna ambaye ameconfirm ya kwamba huyu tunayemuona ndo mmiliki halali pia wa recording label ya Rayvanny ama ndo mtu ambaye amemfungulia Rayvanny.
Mm. Mm. Mm.
Tunachokiamini ni kwamba recording label ni ya Rayvanny pekee.
Ni ya Rayvanny pekee. Sasa tunajiuliza, je, huyu mtu ni mtu ambaye amemsaidia kuinuka kimuziki Rayvanny au ni mtu ambaye yupo karibu sana na Rayvanny?
Kwa mjibu wa mdakuzi mrembo wangu kabisa rafiki yangu Karima Story, yeye ameweza kuandika ujumbe ambao inasemekana.
Mm. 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 Inasemekana kwamba Rayvanny ile lebo ya NLM sio ya kwake.
Yeah, na of course yeye anakuambia kwamba mchungaji amepatikana.
Mchungaji amepatikana.
Yeah, na watu wote tulikuwa tunajiuliza huyu ni mchungaji gani?
Mm.
Na mbona kulikuwa kuna tetezi inasemekana kwamba kuna mchungaji ambaye ameamua kuingia kwenye recording label ya Rayvanny, ameweka mpunga mrefu, pesa nyingi, na ndo mchungaji ambaye ni sehemu ya wamiliki wa recording label ya Rayvanny.
Mhm. Mm.
Lakini nimepata nafasi, nimeona wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kuona kile ambacho na mimi nimekiona.
Mm.
Huyu jamaa anaitwa Pastor Java.
Pastor Java.
Yeah, inaaminika kwamba ni mchungaji ambaye ana pesa sana kutokea nchini Marekani na ni Mwafrika lakini anaishi sana nchini Marekani.
Mhm. Ni Mwafrika. Mm.
Na kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram anatumia jina la Prophet Passion.
Mhm. Prophet Passion.
Prophet Passion. Na ni moja kati ya watu ambao pia ameweza kushare kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram.
Mhm.
Nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram na kutazama kile ambacho ameweza kukiandika.
Mm. Mm.
Kwa ambao amepata pia nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, ni kwamba kwa upande wa Prophet Passion aliandika ujumbe mrefu sana sana kwa Rayvanny.
Mm.
Cha kwanza alichoweza kukifanya ni kwamba aliposti picha nne tofauti za Rayvanny, na mara baada ya kuweza kuziposti zile picha za Rayvanny akawa amempongeza akasema congratulations to Rayvanny.
Mhm. Mm. Mm. To Rayvanny.
Ulikuwa ni ujumbe wa kwanza kabisa ambao alikuwa ameuandika, na mara baada ya kuweza kuandika vile, Rayvanny aliweza kuiona hiyo, akaenda kwenye akaunti yake pia na yeye akasema King Prophet Passion, akaweka pia alama ya appreciation.
Mm. Mm. Prophet Passion. Mm.
Yeah, unaweza kuona ni kwa namna gani pia Rayvanny pia ana appreciate uwepo wake.
Yeah, ana appreciate uwepo wake. Ndio maana watu wengi wanazungumza kwamba Rayvanny ile lebo sio ya kwake. Kwa hiyo yeye ni maneno ambayo yamejitokeza kwamba Rayvanny anasimamia hiyo lebo.
Yeah, na ni maneno ambayo ameweza kujitokeza sana. Yeah, nimepata pia nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya komenti za watu ambao wamejitokeza kwenye akaunti hii ya mchungaji kuona wao watasema nini kwa kile ambacho kimejitokeza. E bwana, unaweza usiamini, mrembo Zari the Boss Lady ni sehemu ya watu ambao wameachia pia komenti yake.
Zari Boss Lady.
Lakini pia kuna wengi ambao wamejitokeza hapa wameandika kwa lugha yao, kwa sababu lugha yao mimi siifahamu.
Kwa lugha yao.
Hapa inakuwa ni mtiti kidogo, na mrembo wangu ukikuwa unaifahamu nadhani ungeweza kuisoma. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviandika. Lakini nimepata nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya komenti zingine nyingi nyingi ambazo nimezipata. Wengi wamependa na wame appreciate.
Ume appreciate.
Lakini pia hakuweza kuishia pale, aliweza kuweka pia video teaser ambayo ilikuwa inaonyesha recording label ya Rayvanny kuanzia chini, muonekano wa ndani na sehemu nyingine, na akamwambia Rayvanny, hii tunaita big moves.
Mpaka juu. Big moves.
Yes, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuandika, lakini pia aliweza kutag, naona wamefungua akaunti yao moja kwa moja ya mtandao mkubwa kabisa ule wa Instagram ambao ndio itakayokuwa inasimamia recording label ya Rayvanny. Ni moja kati ya jambo kubwa ambalo mimi nimeliona ningesema bwana ni hatari.
Ni hatari sana.
Ni hatari sana. So bwana Zbio ndio hivyo bwana, yule ambaye inasemekana kwamba ndo mmiliki wa recording label ya Rayvanny anaitwa Passion Java.
Ya Rayvanny.
Kwa wale ambao amekuwa ni watumiaji sana wa mitandao ya kijamii basi watakuwa wamemfahamu, na nimeona pia kwa upande wa Karol Story amemzungumzia, kwa upande pia wa wana HAS_BILLION wamemzungumzia.
Watakuwa wameshamfahamu. Mzungumzie.
Nikasema sina budi kuweza kushare pia waweze kumfahamu. Passion Java ni mchungaji na akaunti yake ya Instagram anatumia jina la Prophet Passion, na pale of course ukiingia pale utaona mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho yeye ameweza kukifanya.
Prophet Passion.
It is a big big moves kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji.
Hatua kubwa.
Na kwa mwana HAS_BILLION ambaye alikuwa fahamu, huyo ndo mchungaji ambaye ameweza kuingizwa kwenye headlines, na Rayvanny anakuambia it is a big family, akamtagi Prophet Passion, it is a big family.
A big family.
Na kwa wale ambao amekuwa akifuatilia sana mitandao ya kijamii, niwaambie tu ya kwamba kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inanipita na inakupita pia mwana HAS_BILLION, uhakikishe tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za.
Ndani ya siku 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.